Maandamano. Shughuli za usafiri zilitatizwa. Wakazi wa kaunti ndogo ya Naivasha walio na hamaki wamefurika katika hospitali hii. Ni katika hospitali hii mwanamke wa miaka 23 Rebecca Wangari alipoteza maisha.
Anatuambia alikuwa amesaraundiwa na manasi kaa 10, amemshika mkono kila mahali, anajaribu kupiga nduru. Sasa anajaribu kuwabembeleza aachane na yeye.
Alikuwa anakuja tu kliniki vizuri mpaka wanamwambia date. Kwa hivyo hakukuwa na shida yeyote.
Familia, marafiki na wakaazi wenye hamaki wamewalaumu madaktari kwa utepetevu.
Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kinongi. Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa flow, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake.
Msimamizi wa hospitali Elisha Mosheru pamoja na Daktari Douglas Osoro wamekanusha madai hayo.
As it is now, there's a team that is doing that, and also the county team will also be coming in to look at what really transpired.
When they saw that the situation is critical, they called the medical officers. Unfortunately, the medical officers were handling several other cases in maternity theater.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.